Siku nyingi imeleta madhara kwa wakulima na hata watu. Ndio maana serikali ya William Ruto, rais wetu, imetilia maanani kuhakikisha kwamba binadamu na wanyama wanaishi pamoja vizuri, na kama serikali kupitia wizara yangu tuko na miradi kadhaa, miradi kama ya kuleta maji ya binadamu watumie na maji ya wanyama huko porini. Pia tunatengeneza barabara ili watu waweze kuwa wanaenda pahali wanaenda bila tatizo mingi. Na pia tunatia sera ambazo zitahakikisha watu wameishi vizuri na wanyama na kila mtu anaelewa namna ile itazuia huo mgogoro. Kwa hivyo siku ya leo ile nimeita ya kihistoria, tuko hapa ili kulipa fidia hapa Laikipia. Watu 700 claims zao zimekuwa processed na watalipwa, na pia wako hapa wale watakuja kupokea. Lakini si Laikipia tu peke yake, tutaenda sehemu zingine kwa sababu rais ametuambia tuhakikishe tumetia bidii kwa kulipa fidia. Rais alipochukua usukani alikuta kuna watu wengi sana, imepita miaka 10 hawajalipwa, na pia kulikuwa na very big backlog ya watu hawajalipwa. Lakini kwa mara ya kwanza kupitia hii serikali tumeweza kulipa, tumeenda, tumetia bidii, sasa tumelipa mpaka claims za mwaka wa 2020. Na kwenda hapo mbele tunatia bidii, tunatafuta fedha ndio tuweze kwa miezi ijayo ama mwaka mmoja ujao tuwe tumelipa yote ile imebaki nyuma. La mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, pia tunatumia teknolojia ili tuweze kulipa, na hiyo tumeona inaongeza ile speed na efficiency na imetoa ile fraud ilikuwa hapo katikati. Mara nyingi tumeona watu hawajaathirika lakini wameleta claim. Sasa hiyo itaisha kabisa kwa sababu tutakuwa tukitumia mtandao wa teknolojia kuripot hizo claims na kuprocess kabla hazijalipwa, na after that tutalipa kupitia kama M-Pesa ama mitandao mingine ya kulipa. Kwa hivyo tunakushukuru sana kiongozi wetu kwa sababu umepata wakati kuja kutilia maanani hii shughuli tuko nayo leo. Nataka kukuhakikishia na kukueleza wizara yangu itatia bidii maradufu ili kuwajali masilaha ya watu wetu. Asanteni sana watu wa Naibor kwa sababu mumejitokeza, na ninawaomba sasa kwa unyenyekevu tuweze kumkaribisha makamu wa rais, naibu wa rais wetu Profesa Kindiki Kithure. Kwa makofi ya Naibor.
God bless you. Asante, naomba tuketi. Asanteni sana. Entasoba Bogi, Eserian, Mesisi Yesu, na Chamge, Murega, habari zenu, Mugeni, Asante sana. Nao kwa sababu ya hali ya anga, wacha tukamilishe hii shughuli ambayo imetuleta hapa. Kabla sijaendelea, nimeleta salamu nyingi za upendo kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa William Ruto. Mmezipokea? Mmepokea salamu ya rais? Alikuwa hii Laikipia juzi, lakini hakufika North. Sasa amenituma leo nifike hapa kutangaza ya kwamba anarudi hapa mwezi wa 8 na ataanza na North, sababu muda hukutosha kufika kila mahali. Alisimama West kidogo na East na North, anapanga kukuja hapa. Tuko na MCAs wetu ambao tumeshaongea nao, lakini ni vizuri tu wakuja hapa muwatambue wale MCAs wako hapa kutoka Laikipia, ama wameshaenda. Semeni jina, semeni tu jina na ward. Pole, time ni kidogo, hata mimi nitaongea dakika 2. Kujeni, sema tu, sema jina, simama tu hapa, mpige nini, tuwataje at least wananchi wajue wale MCAs wetu ambao wamefika.
Naibu wa Rais, kwa majina mimi naitwa Mogambi Gatati, nawakilisha watu wa wodi inaitwa Salama, mahali inaitwa Laikipia West, na karibu sana Laikipia, tunakupenda. Asanteni.
Thank you, Mheshimiwa.
Kwa majina ni Salim Edung ambaye ni MCA wa Sigira Ward ambaye tumekuja katika mkutano wa leo. Deputy President, tunasema kwamba tunashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Sisi tulikuwa tumetengwa kidogo, lakini kwa sababu umeanza kukuja, karibu. Kwa majina yangu umesikia, na watu wa Sigira wote ujua kwamba katika hii ward imebarikiwa sana, mikutano mingi sana imefanywa hapa na Mungu ataendelea kubariki sisi. Asanteni.
Asante sana Deputy President. Mimi naitwa Paul Leshwel na mimi ni mwakilishi ya watu ya Mukogodo East. Thank you.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Simon Kanyoto Kimani, mwakilishi ward wa watu wa Marumanet.
Asante sana naibu wa rais. Kwa majina naitwa Lekopien Sami Parleto kutoka Sosian. Asanteni.
Mwakilishi wa watu wa Umande, naitwa Daniel Mugwero, asanti.
Kwa majina naitwa Catherine Umija, nominated member. Thank you.
Kwa majina naitwa Amina Hussein, nominated na UDA Party, nawakilisha Laikipia North.
Kwa majina naitwa Caroline Keheka, nominated kwa women.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Eunice Moile, nominated MCA UDA Party. Asanteni sana na karibu naibu wa rais.
Bwana asifiwe. Naitwa Mary Gathoni, UDA nominated, na karibu sana Laikipia.
Wapi makofi ya MCAs wetu waheshimiwa, asanteni sana. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa vile mmekuwa watulivu na kuvumilia, kwa sababu vile waziri amesema, sisi wakati tumekuja katika serikali tumekuta changamoto nyingi ambazo zilikuwa hapo. Jambo la kwanza ambalo lilihusu hii kaunti yetu ya Laikipia ilikuwa mambo ya ukosefu wa usalama. Kweli si kweli? Mungu alitujalia siku hiyo, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa, tukajaribu vile tulijaribu tukishirikiana na hao viongozi wetu, Gavana Irungu, Mheshimiwa Sara, waheshimiwa wale wengine. Tuko na MPs wawili hawaja kuja hapa, lakini wako safarini nje ya nchi, Mheshimiwa Kiunjuri wa Laikipia East na Mheshimiwa Karani Wachira wa Laikipia West, na mama county wetu hapa ambaye tuko naye Jane Kagiri na MCAs. Tulikazana, mimi nilikuwa waziri wa Interior, tukaongezea NPR ambao walisaidia sana, tukaleta formed up units, special units ya askari wetu, tukawapatia Vifaru ambao hawakuwa navyo ya kufuatana na magaidi. Tukafanya hivyo hapa Laikipia, tukafanya kule Samburu, tukafanya Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot, Turkana. Mungu akatujalia tukapata usalama ukaimarika. Najua bado kuna sehemu kidogo kidogo usalama haujafika mahali tungetaka ifike. Kwa hivyo nataka niwahakikishie kwa niaba ya serikali ya Kenya ya kwamba swala hili la usalama hatutaachia hiyo ajenda hapo, tutaimarisha na ile mianya kidogo imebaki tutaziba kuhakikisha watu ya Laikipia na watu ya Bonde la Ufa ambao wameathirika sana na wizi wa ng'ombe, hiyo shida tutaimaliza milele. We will finish that problem once and for all. Na mimi najua ya kwamba hapa mmeuliza tuongeze NPR. Nataka nitangaze ya kwamba tutawaongezea NPRs. Vile vile ikiwa hapa kwa usalama, tunajua mashule yengi yalifungwa, mengine yakaharibiwa na majangili, na tuko na program ambayo inaongozwa na wanajeshi wetu wa kujenga upya shule zote ambazo ziliathiriwa na mambo ya ujangili na wizi wa mifugo, kuhakikisha watoto wetu wamerudi shule, wasome, wakuwe watu wa maana, wasaidie wazazi wao, tukuze Laikipia yetu hii kaunti yetu na tukuze Kenya yetu. Kwa hivyo mambo ya insecurity, we will ensure we seal the remaining gaps by adding the number of National Police Reservists in Laikipia County to maintain peace and work with the security forces, the National Police Service and the Kenya Defence Forces to maintain law and order here in Laikipia County. Vile vile, kama vile wazungumzaji wamesema, iko sehemu katika mpaka ya Laikipia na Isiolo imetupatia shida kidogo, ile sehemu pale tunajaribu vile vile kuhakikisha kwamba hiyo shida tumeimaliza, kwa sababu kuna majangili bado wanajificha pale katika msitu wa Mukogodo. Kwa hivyo mimi hata kama siku hizi mimi sio waziri, tashirikiana na waziri mpya kwa sababu tuko serikali moja na PS na kila mtu, kwa tuhakikisha ya kwamba amri ya rais ya kupigana na magaidi tumeitekeleza na wananchi wanaishi kwa amani. Si namna hiyo? So nitaambia waziri akuja hapa aendelee na hiyo kazi. Ikishindikana aniite nimsaidie, ikishindikana tuite rais akuja atusaidie tumalize hii kazi. Si namna hiyo? Ya pili, kumekuwa na shida ya migogoro baina ya wanyama na wanadamu, na hii ni shida tumekuwa nayo miaka mingi. Mimi nashukuru sana kupitia uongozi wa rais wetu, serikali imeamua ya kwamba yale madai yote ya kihistoria ya migogoro ya binadamu na wanyama isuluhishwe, wananchi walipwe fidia, wale ambao walipoteza wapendwa wao, wale ambao waliumizwa na hata wale mimea yao imeharibiwa. Hiyo program imeanza katika nchi nzima mahali kuna mambo ya wanyamapori. Hapa Laikipia ni moja ya ile kaunti ziko na idadi kubwa sana ya wanyamapori, sana sana ndovu. Ndio ya pili Kenya baada ya Tsavo kule Taita Taveta. Kwa hivyo tunajua kwamba kumekuwa na migogoro hapa, na wakati wa kampeni tuliahidi ya kwamba tutashughulikia kwanza, tulipe fidia wale ambao waliathirika. Ya pili, tuweke seng'enge ama ua wa kuzuia ndovu na wale wanyama wengine wasiweze kudhuru wananchi. Niko hapa kuwatangazia kwamba hiyo ahadi mbili tuko mbioni kutimiza, kwa sababu hatutaki turudi hapa 2027 hii shida bado ikiwa imetuandama. Mambo ya fidia, tumesema ya kwamba wale wote wameathirika walipwe fidia. Kenya nzima mwaka jana, mwaka huu tunalipa zaidi ya shilingi milioni 950 kama fidia, na tutaendelea kuongeza hiyo pesa kujaribu kupunguza makali na maumivu ya wale ambao wameathirika na hii migogoro baina ya wanadamu na wanyama. Niseme ya kwamba hapa leo ile fidia ambayo tunalipa leo ni shilingi milioni 70, takriban 70 million shillings today. Hii Laikipia zaidi ya watu 700 wamelipwa fidia kati ya last year na sasa. So we want to make sure that all the people of Kenya who were affected or who have been injured or their loved ones have been killed, injured by wild animals, the people of Kenya, those whose crops have been destroyed by wild animals, they will be compensated. Ya pili, tuko mbioni na tumeanza kuweka seng'enge ama kuweka waya ya kuzuia ndovu sehemu zote Laikipia hii. Waziri wetu wa mambo ya utalii na wanyamapori, dada yetu Rebecca Miano, yeye ni mzaliwa wa hapa Nyandarua na ameolewa hapa Laikipia, ni mmoja wenu. PS ule anamsaidia kazi mambo ya wanyamapori ni msichana ya hapa Mdorobo, ako hapa, anaitwa Sylvia Museia, ako hapa. Mumeona rais amelenga vizuri, kwa sababu anataka hii shida ya Laikipia ya wananchi kusumbuliwa na wanyamapori iishe. And they have been given strict instructions to make sure in the shortest time possible the fencing of wildlife sanctuaries is completed and the compensation of all affected people is also done and completed before the next election. Wale watu wengi tunalipa hapa leo fidia waliathiriwa zaidi ya miaka 11 ilipita, sio ati ni kitu ya jana. Wengine wamengojea miaka 10, wapendwa wao wamengojea miaka 5, miaka 3. Hii serikali ndio itahakikisha kwamba tumemaliza hiyo shida na tumezuia ndovu na wale wanyama wengine wawache kuumiza wananchi wetu tukienda mbele. Vile vile kuna ahadi zingine nyingi tulitoa hapa, tuko mbioni kuzitimiza ili wakati wa kampeni tuwe na majibu ya ile mambo ambayo tumefanyia wananchi. Najua ya kwamba kuna masoko tunajenga hapa ya kusaidia wanabiashara wetu. Najua vile vile barabara yetu kuu kutoka pande wa Rumuruti kwenda Posta ikiendelea mpaka Maralal, tunaitaka tuimarishe na tuweke bumps, especially between Rumuruti na Posta, hapo magari inakimbia sana. So mimi nimeamrisha watu ya barabara waende waweke bumps ndio magari iwache kuumiza wananchi. Mwisho kabisa ni kweli wakati wa kampeni tuliahidi ya kwamba katika muhula huu wa kwanza wa utawala wa William Ruto tutahakikisha kwamba tumeweka pesa ya kuweka lami na tumeanza kuweka lami barabara kuu ya kutoka Nanyuki kwenda Doldol. Si ni kweli? Hao huyu Governor Irungu, huyu Mama County Jane Kagiri, hao waheshimiwa wote, Mama Sarah Korere, wamesumbua rais kila siku, Nanyuki Doldol, Nanyuki Doldol. Hata kabla ya salamu wakiona rais ama wakiona deputy president wanasema Nanyuki Doldol, how are you sir? Wapigieni makofi hao viongozi wenu. Na mimi nikiwa naibu wa rais niwahakikishia kwamba tutafanya juu chini, kushoto kulia, mbele nyuma, juu chini, whatever it takes, tuhakikishe ya kwamba tumeanza rasmi hiyo kuweka lami barabara yetu kuu ya kutoka Nanyuki kwenda Doldol, na hivi karibuni aidha mimi ama rais tutakuja hapa kuanzisha hiyo lami because it is important, na hatutaki turudi kwa siasa tena kabla ya hiyo barabara kushughulikiwa. Kila kitu inachukua muda.
Hatukusema tutaweka lami kwa wiki moja ama mwezi moja ama mwaka moja. Tulisema tupatieni kura 2022, by 2027 tutakuwa tumetimiza. Si namna hiyo? Kwa hiyo msiweke pressure sana. Na mimi naomba viongozi tusaidie wananchi kuwa wavumilivu, tuwaeleze nini inaendelea. Kuna ile mahitaji yao tumefanya sasa kama hii ya compensation. Kuna ingine bado inaendelea kama hiyo ya kuweka ua, kuweka fencing. Kuna ingine bado hatujaanza kama hiyo ya barabara, lakini yote itafanyika kwa sababu serikali inajali wananchi na inajali ile ahadi ambayo imetolewa, tutahakikisha ya kwamba imefanyika. Na mimi kama msaidizi wa rais, kazi yangu ni kusukumana na hiyo miradi yote. Ile amri rais ametoa, mimi ndio naenda kufuatilia. Nikitoka hapa naenda kuambia rais, nimetoka Naibor, wananchi wamesema barabara ya Nanyuki Doldol, kunyeshe kunyinyeshe, lazima iwekwe lami haraka iwezekanavyo. Si umesema iwekwe lami haraka haraka iwezekanavyo? Kwa hivyo hiyo ndio kazi yangu, hiyo ndio kazi ya kusukuma mambo ya maendeleo ya watu wetu, watu ya Laikipia, watu ya Kenya mzima. Mimi naomba tu tusiingie katika mambo ya kuchochewa na viongozi. Badala ya viongozi kutoa msuluhisho ni kuchochea. Let us be patient, let us build trust among communities and government. We mean well for you. We are working hard to make sure we fulfill all the commitments. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Mungetaka nirudi siku ingine? Nirudi nisirudi? Wangapi wananikaribisha hapa siku ingine? Na rais mungetaka atembee hapa? Atutembelee hapa? Wacha nione wale wanasema rais akuje hapa. Kabla akuje, wacha tushughulikie hii barabara ianze kuwekwa lami. Si namna hiyo? So mimi wacha nipatie muda kidogo niharakishe hiyo project. Ikianza sasa nilete rais wakati kazi inaendelea. Si namna hiyo? Si hiyo ndio kazi ya mtu ya mkono ya rais? Si hiyo ndio unasukuma ikiwa ready sasa unamwambia enda salamia watu yake. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hiyo barabara. My greatest joy, raha yangu kuu ni ile siku nitasimama hapa na magari inapita hapa, lami ikiwa hapa mbele yetu. Hiyo ndio siku yangu ya raha. Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapo. Minister atatuambia vile tutapeana hii compensation, tupatie wachache, wale wengine mtaendelea kupewa. Na mimi nishukuru maafisa wetu wa KWS na all the other security forces working in this area. We will support you to make sure that you deliver the services that you deliver to the people of Kenya. Waziri Miano.
Niko hapa, Your Excellency.
Alafu tukimaliza Sarah Korere atawaambia. Sawa sawa. Mungu awabariki, asanteni sana. Waziri.
Tunaalika wale wote wanalipwa fidia leo waje hapa. Wako wengi, waje haraka haraka kwa sababu ya muda. Your Excellency, haya malipo yanafanywa kupitia ile orodha imeidhinishwa katika sheria na tumetumia hiyo sheria na tuko na watu kadhaa hapa, lakini kwa sababu ya muda tutakabidhi wachache tu.
Hao wengine watachukua check lini, waziri?
Leo wako nazo already.
Ah, very good, very good. Asante sana. Thank you very much.
Wa kwanza
Mbona unachukua stand yangu? Haya. Tana, tana, tana.
Nelias Njeri Macharia, James Dirango,
Okay. Wapi Nelias?
James Dirango, Ngarion Lekindir, atafuatwa na Esther Mulengei Karmushu. Samuel anafuata Mandogoi Barno, anafuatwa na Rose Kakasa Abolo. Julius Irongo Miringu. Kwa sababu ya muda hatungepatia kila mtu, Your Excellency, lakini ni watu 700 na tuko na dummy check. Tuko na dummy check hapa.
Wapi Mheshimiwa Sara?
Yeah.
Go up.
Some two beneficiaries. Aya, tusonge kidogo.